Na hapa naomba nimalizie katika msingi wa kusafisha na kuleana. Kuna baadhi ya wazee wanaojinasibisha na sunna ni wachafu wa maneno, wakawapiga vita wale ambao wanaotetea hiyo sunna ambao wanajidai kwamba naye anasibishwa nayo. Lakini kuna vijana pia ambao ni zao la hao wazee walionasibishwa na sunna, nao wakapoteza mwelekeo. Kwanza wakaleta dharau, na kingine wakawa wana sifa ya kukiingilia kitu ambacho yeye hana elimu nacho. Kwa mfano, nyinyi mnajua sisi katika dawa yetu salafia ni kumradi kila yule ambaye anayekwenda kinyume. Watu wa kwanza katika mkoa huu wa Tanga walioiradi dawa salafia hii na kusababisha dawa salafia ienee ni huyo Sheikh Salim Barahiani, ambaye na yeye ana vijana wake. Kuna kijana wake ambaye anajiita Barahiani mdogo, yeye anajiita wazi, mimi ni Barahiani mdogo, na yule Barahiani mkubwa akamwita kwamba lile ni gogo bwana, kwa sauti yake. Kuna kijana mmoja Kizanzibari. Sasa maajabu ya huyu kijana anaitwa Muhammad Bacho. Na yasema haya si kwa ajili kwamba labda ninawatetea mashehe ambao wanaoradiwa na hawa, la difa'an an Abil Fadl fahasib, wala difa'an an Abi al-Khattab fahasib, wala difa'an an Abi Hashim fahasib, wa bal difa'an an kulli salafi, an salafiyya. Simtetei Abul Fadhl tu, simtetei Abul Khattab tu, simtetei Abu Hashim tu, sina maana namtetea Muhammad Mafuta tu, au tunamtetea Abu Nufaida tu, au tunamtetea Kiza tu, au tunamtetea Khamis Imamu Doktori tu. La, wa innama, hapana vingine, an kulli sunniyin salafi. Sasa yeye amejitokeza sasa hivi na kuanza kuleta mashambulizi na kuwakosea adabu hawa waalimu wetu na lugha alivyokuwa mchafu wa lugha, lakini kwa vile hajitambui lugha zake zinagongana, tanakubat. Kwanza anagongana baina yake yeye Barahiani mdogo na yule Barahiani mkubwa, lugha zao zinagongana. Nasema hivi kwa sababu mimi ndo katamka hivi, Barahiani mdogo na ile gogo. Sije gogo vipi? Inawezekana gogo kweli. Jamit, lugha zinagongana. Siwezi kutaja mifano kwa sasa, lakini itakapobidi nitasema. Kingine, anaponukuu vitabu anajiona kama ni shekhe mkubwa, mwana wa chuoni mkubwa, lakini hata utata wa vitabu namna vinavyomtatanisha, hawezi kusoma jina la mtunzi, hawezi kusoma jina la kitabu. Kwa mfano, alimnukuu mtunzi mmoja anaitwa Tajuddini, yeye kamuita Asabki na anaitwa Subki. Alafu kitabu cha huyo Tajuddini Subki kinaitwa Muidu Ni'am wa Mubidu Niqam. Yeye akasema Muidu Naam wa Mubidu Naqam, kaita hivyo. Akajiona katamka kwa ufasaha. Naam katika lugha ya Kiarabu ni ngamia, na nyinyi ni mashuhuda hadithi ya Mtume, mtu akilingania mtu mmoja tu anapata thamani ya nini? Ni bora kwake yeye kumuongoza mtu mmoja min mriesh an-na'am. Na kilichokusudiwa pale mtunzi anakusudia ni'am, neema, ni wingi wa neema, na sio naqam, ni niqam, ni wingi wa nikma. Hizi ni rasharasha, lakini kuna mengi na majanga. Lakini kingine, ana tabia ya kudharau nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Ile misikiti ambayo ni ya mahasimu wake, kama haijafikia hatua ya kuwa labda ni mkubwa, yeye anadharau msikiti tu, lakini kwa huko utafikiri msikiti mkubwa kama vile Maka. Wewe uniambie kwamba hivi msikiti ambao unaothaminika kuonekana huu ni msikiti, ni msikiti wenye mita ngapi na wenye Waislamu idadi ya kiasi gani, ili ndio una thamani kwako wewe huo msikiti. Akadharau baadhi ya misikiti kule Unguja, akadharau na msikiti wa Sheikh Muhammad Mafuta pale.
Kijisikiti, alafu piga mfano ni kama kutoka nguzo hapa na nguzo hapa kwenye ule msikiti wake. Anamaanisha nini? Hivi uende kinyume na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema na kumpa fadhila yule anayejenga msikiti, hata kama msikiti huo umekuwa ni nini? Ni kiota cha ndege kidogo cha mabanzi. Misikiti ya wema waliotangulia ilikuwa kama hivi, usingedharau sana wewe. Kuna mengi lakini sio bahari yangu, lakini ataongea. Akiongea anasema tena, la difa'an an Abil Fadl fahasib, wala difa'an an Abil Khattab fahasib, wala difa'an an Abi Hashim fahasib. Wa ajua hivyo, najua atasema. Pamoja ni kijana mdogo katika vijana wa miaka 90. Sasa muda umeenda. Barakallahu fikum wa sallallahu ilaykum.